Mungu anauliza uko na nini? Ya kwamba wakati ambapo Yesu alikwisha kuhutubia umati, neno linasema ya kwamba wanafunzi wake walikuja kwake wakamwambia ya kwamba tuwaage hawa watu, maana kumeanza kukua usiku, hawa watu huku ni nyikani, na hawa watu hatuna chakula cha kuwapa, tuwaage waende wajitafutie chakula. Lakini Yesu akaambia wanafunzi wake ya kwamba ni nyinyi ambao mnapaswa kuwapa chakula. Wakasema hatuna kitu, lakini wakasema wako tu na mikate mitano na samaki wawili. Yesu akawaambia weka hawa watu kwa vikundi, na tazama, walikuwa watu 5,000 wanaume, hawajahesabu wanawake na watoto. So walipokaa katika zile vikundi, Yesu akachukua ile mikate na samaki akabarikisha. Akishabarikisha akawapa wawagawie, wakagawanya, wakapewa katika zile vikundi. Cha kushangaza, walikula, wakishakula wakashiba, zikabaki ile ambao walicollect after kukula, ile ambao wanafunzi walicollect ilijaa vikapu 12. Na pia huyu mama ambaye alikuwa mjane katika kitabu cha Wafalme wa Pili, ya kwamba huyu mama alikuwa mjane na ya kwamba alikuwa anataka vitu zake zilikuwa zinataka kuchukuliwa pia na watoto wake na yeye, lakini akakutana na mtumishi wa Mungu ambaye ni Elisha. Elisha alipomtazama akamhurumia, akamuuliza nikusaidie vipi? Akasema sina chochote ila tu chupa ya mafuta. Elisha akamwambia ya kwamba omba vyombo, jifungie kwa nyumba, anza kumimina ndani hayo mafuta. Alimimina ndani mafuta vikajaa. Akarudi akaambia Elisha, Elisha akamwambia ya kwamba uza hayo mafuta ulipe deni, ile ambayo itabakia mtumie na watoto wako. Kwa hivyo swali ni je, wewe mtazamaji wangu umekuwa ukilaumu tu Mungu, oh, nini nini, then swali ni je, uko na nini? Hiyo kidogo ambayo uko nayo Mungu anataka kutumia ili akuinue kwa viwango vingine. Hiyo kazi ambayo unafanya, unadharau mapato yako, hiyo mapato you can use it kukuwa milionea, bilionea. Kwa hivyo usidharau kila ambacho uko nacho. Fanya kitu, wacha kukaa tu lazy, hutaki kazi. Hapana, fanya kazi, enda kazi, pata, hata kama inatoa mapato madogo, Mungu anaweza tumia hiyo kidogo ikuwe mingi. So please, swali ni je, uko na nini? Uko na nini?